Ni mtoto wa nani?
Mosquito.
Hiyo ni kama sielewi hiyo.
Wa giraffe.
Ai, ndubwi
ni mtoto wa nyani.
Sina habari.
Ni mtoto wa Mbundi Night Mover.
Dubi hapo sijui mimi.
Unaelewa Mbundi Night Mover?
Hiyo ni ngumu kwangu.
Ndubwi ni mtoto ya jirani yangu ako ng'ambo.
Ile kitu ambayo inakuuma kwa ndani ya miguu. So huko ndani ya kinonda sasa ndio hiyo kitu ndio mtoto.
Ndubwi ni mtoto wa chura.
Mtoto wa chura.
Kwa Kiingereza inaitwa tadpoles.
Ni mtoto wa fisi.
Yes.
Wa mwisho amenibamba. Amesema mtoto wa fisi. Lakini kuna wale wamepata.
Yes, watu wako vizuri sana kwa kweli. Wakenya wanajitahidi sana na hongereni kwamba wameulizwa ndubu ni mtoto wa nani. Mwingine anasema mtoto wa jirani. Jamani, hawezi kuwa mtoto wa jirani.
Ni mtoto wa jirani yake.
Ndubwi ni mtoto wa chura. Anaitwa ndubwi au kiluwiluwi. Na hili jina kiluwiluwi linatumika kwenye wadudu wengi pia. Hata mtoto wa nzi anaitwa kiluwiluwi. Kwa hivyo wapo baadhi ya wadudu ambao wanatumia jina hilo. Kwa hivyo ndubwi ndiyo tadpole.
Hata ni muhimu ili watu waelewe, mnyama akifa nzi huja wanataga mayai yake pale kwenye mzoga. Alafu unaanza kuona tu vitu ambavyo tunafanya hivi. Tunacheza cheza, watu wanasema kuna tu worms. Hiyo lavi hata ya mbu unakaona kanacheza cheza hivi.
Kabisa.
Hiyo ndio kiluilui. Sasa ndio ndubwi, ndio tadpole. Na akiwa mtoto wa
Sema levi ama lavi ama lava.
Yategemea umeenda shule gani?
Shule gani?
Ya kupigia kura
au vipi?
Haya,
kuna hili neno lingine mnene, limbiko linamaanisha nini?
Vitu ambavyo vimerundikwa pamoja. Na lakini kumbuka si vitu peke yake. Nikija alafu namjua Bakari kuliko wengine wanavyomjua. Muongo, mwizi, mdanganyifu. Yaani ninamlimbikizia. Ninachukua mambo namuwekelea juu kwa juu kwa juu. Na sana sana wanasiasa wakati wa siasa wanafanya hivyo.
Lakini hata kwenye chakula, umealikwa kwenye karamu, watu wanaweka chakula kidogo kidogo. Lakini wewe unajaza lima kwenye sahani, hata jirani ambaye amekaa pande mwingine kule hawezi kuona. Unalimbikiza, kuweka zaidi ya kawaida.
Mfano mzuri sana. Tetesi zilizopo sasa hasa kuhusu mswada wa bajeti. Wanasema kwamba Ikulu, Mswada wa fedha.
mswada wa fedha.
Ikulu na afisi ya naibu rais wanajilimbikizia hela.
Aha, hayo ni mapendekezo ya bajeti.
Kwa hayo mapendekezo haijapita, lakini wanasema wanajilimbikizia.
Aha. Haya. Na kuna hili neno mgunda.
Mgunda ni jina la Kibantu kwa kweli ambalo limeingizwa kwenye Kiswahili. Zipo homa kama vile leptospirosis inaitwa mgunda, lakini mgunda ni shamba. Mgunda kwenu mnasemaje vile?
Mgunda.
Mgunda. Sasa hilo jina linatumika kwenye lugha nyingi sana za Kibantu kwa maana ya shamba ama plantation au farm. Naam.
Hai. Na kuna hili neno nema.
Mara nyingi unapata watu ambao hawapendi kuamka kucheza densi ama kama wewe ni mzito kama mimi wakati uko mahali ambapo pana mziki unachezwa pata ngoma inaenda tu kwa aha, twende aha. Na wakati mwingine unapata mashirima yuko upande ule mwingine kwa hivyo tuwapelekana tu
Hey, ya wewe na mashirima, sio?
Sasa ama mwenzangu ambaye niko naye.
Sasa hiyo ndio maana ya kwanza ya neno nema, kupindisha shingo wakati unapocheza. Lakini pia wakati maboksa ama mabondia wanapopigana, wakati umedak, umepigwa ngumi au umelengwa ngumi, ile umedak, basi pia hiyo inaitwa nema. Lakini ukiongeza e katikati ya majina jina hilo, yani iwe neema ni baraka. Lakini neema ni kama ile ambayo inatoa leseni.